Kila nikiangalia hali ya mwanangu nakata tamaa kabisa. Mwanangu hali yake mbaya mno.
Mama, usilie hivi unapolia ni kama unamchulia. Kikubwa tumuombee dua kwa Allah subhanahu wa taala ili apate kumnusuru na hiyo hali.
Najitahidi sana lakini nashindwa kila ninapomwangalia mwanangu. Toka asubuhi leo sijapata hata kusikia kauli yake. Kila unachomuuliza Chumvi anatoa macho tu anakuangalia.
Usiseme hivyo mama, mimi na imani dua zako Mungu anazisikia, atazijibu kwa wakati na Kachumvi atakaa sawa tu mama. Jikaze, usimkufuru Mungu, unafunga na kumwombea kila siku. Tafadhali mzazi wangu.
Sakaratul mauti kila nikifikiri.
Mdogo wangu, ongea chochote, ongea chochote, sisi bado tunakupenda. Mimi na imani bado tuko na wewe mdogo wangu. Angalia, hauli chakula, dawa hauni kwa wakati, ukipewa dawa unazitema. Mdogo wangu, mimi nakupenda, mama pia anakupenda. Hebu angalia hali ya mama. Mimi na imani Mungu bado yuko na wewe, utapona na utarudi katika hali yako. Hebu ongea chochote basi.
Hali yangu tabani, Ilahi washuhudia, na wanangu siwaoni, siwezi kuwafikia. Hali yangu tabani, Ilahi washuhudia, na wanangu siwaoni, siwezi kuwafikia. Rabbi
Yaani hata dawa leo imeshindwa kupita. Vipi babangu, anaendeleaje? Amekaa sawa sasa hivi?
Mama bado yuko na hali ile ile. Sasa nimekaa ndani nimefikiria, nimeona bora nikamwite mjomba aweze kuja kusaidia katika hili.
Sawa, nenda kamwite mjomba wako. Unaona sasa?
Ya binadamu, sasa imeshafika safari yako ya kuelekea akhera. Muda sio mrefu malaika wa mauti atakuja kwa ajili ya kuchukua roho yako. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukumbusha tu yale ambayo ulikuwa ukiyatenda hapa duniani.
Wananiita asali yao, wanaita tamu ya warembo. Kuna wengine wanazidisha sana, wanaita Profesa J, mzee wa Matulinga. Huyu. Ehe. Sasa basi, siko hapa kwa ajili ya kujisifia tu majina yangu, lakini niko hapa kwa ajili ya kuomba msaada. Kale kabinti kale katoto cha imamu kale kazena, sikale kademu nachokifuatiliaga kila siku.
Ndiyo Zena, mimi namjua.
Ehe, sasa yule leo kaja kwenye 18. Yaani mchawi mie tu kupiga mindoli au kupiga bapa, alafu nikashinda. Ananiambia kwamba leo yeye ndio yuko free. Na yote kwa yote alikuwa na shida na hela yangu ya sikukuu. Nikasema basi kama una shida na hela yangu ya sikukuu, mimi siwezi kutoa hela kwa sababu muda mrefu mwenyewe unaona mwanangu, unajua eh? Na muapproach mwanamke anaitaka uzito uzito. Nikamwambia ukitaka nguo ya sikukuu badala ya Ramadhani kuisha, lazima na mimi nipate ninachokihitaji. Akaniambia basi mimi nimekubali, lakini unajua mama hapa mkuda, mama muda mwingi sana ni bana bana. Nikamwambia wewe angalia hata muda wake basi, akichomoka tu na wewe unapata muda, tunafanya mazingira. Akaambia nenda katafuta basi sehemu ya kwenda kukutana mimi na wewe. Na unafahamu pale mimi nakaa nyumbani pale mama, dada, nini kaka, jao kuingiza demu. Elewa sasa.
Nikasema nakwenda kwa mwanangu Chongo. Nimekuja hapa ndugu yangu, naomba unisaidie. Nataka geto.
Chumvi, hebu piga stagafura kwanza. Wewe piga moja tu, maana yule anapiga 6 7. Piga hii moja tu. Hivi wewe, huu mwezi wa Ramadhani wewe uone? Uogopi? Huoni hata watu, unavuka mipaka. Unamkufuru Mwenyezi Mungu wako, shehe. Yaani huku unapokwenda unautafuta moto kwa nguvu.
Nisikilize. Hivi nikuulize swali, kwa nini mwezi wa Ramadhani kila mtu hata hajawahi kwenda kuswali, hajawahi kusoma madrasa anajifanya shehe? Wewe shehe umepata wapi wewe? Ikiwa kwamba hata kufunga Ramadhani yenyewe ufungi.
Imani.
Imani kitu gani bwana wewe? Mtu haufungi. Mtu ufanye jambo moja la heri. Mwezi wa Ramadhani kujifanya imani, imani kitu gani? Sikia, wewe Swaiba bwana, wewe ndugu yangu toka nitoke. Tambua mimi nimekusaidia mengi sana. Ulikuwa unaumwa hapa wewe, hoi hoi, hauna ndugu, hauna demu, hauna mke. Mimi nimekuja kukubeba hapa kupeleka mpaka hospitali. Hospitali kwa naambiwa na damu inabidi abadilishwe, nikakubadilisha damu. Mimi mwenyewe nimetoa damu yangu nimempa daktari, daktari akakuingiza wewe kwenye mwili wako. Angalia wema. Yule mwanamke mimi nampenda muda mrefu. Na nina lengo naye mie, nataka nimuoe. Umeelewa Kisofa?
Sasa kama unataka kuoa, je, wewe ndio ungeoa muda huu? Alafu sio kama mimi nakukatalia. Sio kama mimi sikumbuki fadhila. Nakumbuka sana, lakini sio katika swala kama hilo. Hapo hapa isitoshe mimi msikiti upo nyuma. Wewe mwenyewe unajua. Sawa, na muda si mrefu azana itaaziniwa shehe. Kitu unachokifanya unakiona kitakuwa sahihi.
Ngoja nikwambie kitu wewe. Hiyo azana unayozungumzia hiyo, mimi ndo nataka niitumie vizuri. Ushanielewa?
Kwa nini?
Ehe. Yule binti baba yake anambana sana. Sasa lengo langu na madhumuni, azana itakapoaziniwa, sababu yake si ndio imamu, anaanza yeye kuazini pale. Anapoazini pale, yule mtoto ndo anakuja huku. Wakati huo mimi natumia naye kama dakika 5 tu. Swala ikiisha namtoa anakimbilia nyumbani kabla baba yake kurudi. Yaani ndio mpango uko hivyo. Sasa wewe ukiniambia swala la azana si kitu gani? Hiyo azana ndipo kwenye mpango hiyo. Kwa hiyo unanipa au unipi? Maana sasa kama kulimba bemba, kama unipi nikatafuta geto sehemu nyingine mwanangu. Lakini kipindi hicho unajua kama mimi nakukunjia.
Wewe umenuia kaka. Yaani umezamilia kabisa kuja kunitia ubaya. Nitafanyeje? Acha mjinga niwe mie, pata wewe bure. Pata kabisa wewe. Sawa. Mimi nimekubali. Ila kwa masharti. Ukishampiga mnyama wako bunduki na umehakikisha ameshakufa, ni usafi unatakiwa.
Hiyo najua.
Aha, sio kwamba unalijua kwamba utatoa mashuka tu, sio utatandika tandika uyaba amevunyata vunyata. Yaani upige deki chini katika sakafu, alafu ukumbuke mimi nyumba yangu ipo karibu na barabara hapa. Sawa, hata dirisha liko barabarani huko limeelekea. Ufungulie kile kiredio, sawa, upate pate japo mziki. Unajua watoto 2000 hao wanapiga vinanda, anabadilisha hapo kinanda hiki anaweka kodi hiki natoka hiki hapa. Kwa hiyo itakuja kufanyika jambo la aibu, mimi nitaangaliwa vipi? Sawa.
Sawa sawa. Sawa. Afadhali. Maana nilikuwa nina wazo la geto. Umu au umu la umu mikelele tu. Haka hiyo kelele chake nakiongeza sauti mpaka mwisho na kikia kaswida hiko. Mtu anajua oh kuna mawaidha mwezi wa Ramadhani. Kumbe nani tunafanya mambo yetu. Kwani mtiki mtoto wa shehe. Mtoto wa shehe. Halo.
Halo. Nakwambiaje, mama saizi ndo ametoka anaelekea msikitini. Kwa sasa hapa huu muda ndo sisi muda mzuri wa kuutumia. Unieleweshe wapi ulipo ili mimi nije haraka haraka tufanye hapo niweze kurudi kabla mama hajarudi.
Ah, sawa sawa. Kama amekwenda msikitini ndio jambo zuri hilo. Mimi nachokitaka uwahi haraka sana uje hapa kwa kila Kisofa hapa. Unapafahamu kwa Kisofa?
Haya sawa, napafahamu.
Angalia sikuone mtu yoyote basi, unajua mwezi wa Ramadhani huu. Jifiche fiche kidogo wewe. Mlango sifungi, utanikuta tu hapa ndani, hakuna mtu yoyote, Kisofa kaondoka. Wewe ingia tu moja kwa moja ndani eh. Chumba cha mkono wa kushoto. Haya.
We mtundu. Kwanza nikupe sifa, unayajua mambo haki ya Mungu. Mpaka kitanda kinazungumza chenyewe kinaja kwichu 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 uchoki. Kama chenso. Aje. Asante. Ila tu ulikuwa unataka kunikwaza. Sauti yako inazidi mpaka sauti ya redio sasa. Kaswida nimeweka mimi kuwapiga watu mabonye huko nje wajue kwamba mambo ya dini. Wewe unapiga sauti mpaka tena ifika kipindi kaswida hiyo inaonekana sauti ya ngapi inatoka huko. Ila nikupe hongera, unayajua.
Sawa, asante, lakini tu nikuombe usije ukaambia marafiki zako.
Ah, marafiki kwa sisi vijana kiukweli nisikufiche. Kumwambia rafiki yako hata mmoja mtu anaweza kumwambia, lakini sio wengi. Nitaambia tu rafiki yangu Peperinho basi. Mingine sitaweza kuambia, ila tu kwamba nitawaambia kwamba shemeji yako, kwa sababu Peperinho na yeye mwenyewe ana tamaa, anaweza akaruka hapo afu ikaja kwa shida. Unielewa? Kwa hiyo nitamtahadharisha Peperinho na Captain Tozi. Hao washikaji wangu wawili bila mashaka nao. Sawa, ila tu washamaliza kuswali huko. Wahi nyumbani haraka. Mama yako sio mtembeaji sana. Anaweza katoka msikitini hapa kufika kule anatembea hivi. Wewe toka mibio. Sawa? Toka mibio kaa paka chongo, umeelewa? Chapwa hii nyumbani. Sawa? Sijampata buku rafiki yangu. Lakini sina kitu sasa nitampa nini? Kwanza nilichokipata hapa chenyewe kizuri vile vile bwana wewe. Ah. Nimejifia dedea mtoto wa shehe.
Nadhani sasa umeshaona yale yote uliokuwa ukiyatenda hapa duniani, na sasa ni wakati wa kutazama kule ambako unaelekea.
Mola kai umba hii dunia na kaburi la tungoja.
Mjomba, mjomba. Vipi tena mjomba? Mbona usiku saizi? Hali ya Chumvi imezidi kuwa mbaya. Hivi ninavyokuambia mjomba, toka saa 10 jioni hajatoa kauli yoyote. Mjomba.
Mola kai umba hii dunia na kaburi la tungoja.
Kaka, mwanangu anaumwa sana.
Sawa dada, atakaa sawa tu, usijali.
Mjomba. Mjomba.
Mjomba, uwe kijana wa kiume, tumepewa kolomero hili kwa kuhifadhi mambo mengi sana. Ndugu yako Chumvinyingi Imeshatutoka. Amefariki.
Amekufa.
Kama ni kusameheka, angelianza nabia, kwa sababu katukuka na pepo kubashiriwa. Kama ni kusameheka, angelianza nabia, kwa sababu katukuka na pepo kubashiriwa.